Kelele kwa rais wetu mpenzi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mliopo meza kuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mengi ya kusema kwa kazi kubwa uliyoifanya ndani ya kipindi chako cha mwaka mmoja. Tulitamani leo hii tuambie Watanzania hawa wajue mambo mazuri mengi uliyoyafanya kwa muda mfupi sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, muda uturuhusu. Tuombe tu, tutoshe tu kusema kwamba tunakushukuru sana kwa fedha nyingi ulizotuletea za madarasa, za afya, za elimu, za maji na kadhalika. Tunakushukuru sana mama yetu. Mheshimiwa Rais, umetuletea miradi mikubwa katika mkoa wetu wa Tabora, miradi ya kimkakati, miradi inayogharimu mamilioni ya shilingi itakayotupa manufaa wananchi wa mkoa wa Tabora. SGR, lakini umetuletea. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunaomba vijana wetu wa mkoa wa Tabora wapate hizo ajira. Mheshimiwa Rais, siku mradi unakuja kwenye jiwe la msingi tulisema hayo, lakini kinachoendelea pale kuna madereva waliotoka Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, sisi tuna watoto madereva wanajua kuendesha mitambo ya gari, wanajua kuendesha magari, lakini tuna kina mama wanaweza kupika hata chakula, wanaweza hata kufanya usafi pale. Mheshimiwa Rais, hizo pesa za SGR zinazopita kwetu na bomba la mafuta, na sisi wananchi wa Tabora kama we unavyosema, lazima tufaidike na miradi hiyo kuanzia chini mpaka juu. Mama yetu, tunaomba sana utusimamie, ajira zitoke kwenye mkoa wa Tabora, zisitoke Dar es Salaam wala Mwanza wala Kigoma. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha huo huo wa miradi mikubwa, tulikuwa tunakuomba, wanawake wa Tabora ni wachapakazi sana. Tunaomba sasa wanawake hawa waweze kupunguziwa riba za mikopo. Mikopo ina riba kubwa sana Mheshimiwa Rais, ili waweze na wao kujiajiri kwenye miradi hiyo. Mimi binafsi kama mbunge wao wa viti maalumu nimetoa milioni 60 na kugawa kwenye kata zote za mkoa mzima wa Tabora waweze kufuga kuku ili waweze kusupply kuku kwenye miradi hiyo pamoja na mayai. Yote hiyo ni kukuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Tunajua unatupenda na unafanya kazi kubwa sana kwa ajili yetu, hasa sisi wanawake. Lakini Mheshimiwa Rais, ajira, umepandisha mishahara kwa kiwango cha kutisha. Katika Afrika nimejaribu kupitia, hakuna rais aliyopandisha mishahara Afrika nzima kwa asilimia 23.3. Ni wewe Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupongeza sana. Lakini pia serikali yako imeajiri toka umeingia mwaka mmoja madarakani, umeshaajiri mara kadhaa. Tunaomba jinsi unavyogawa pesa za TARURA kwenye kila wilaya, tunaomba ajira zigawiwe sawa sawa kwenye kila wilaya, ili na sisi watoto wetu wa huku mikoa ya mwisho wapate hizo ajira. Tunaomba sana ajira ziwe za sawa.
Mbunge, naomba umalizie dakika 2 na sekunde 45 sasa.
Mheshimiwa Rais, niongee kuhusu afya. Tunajua ulitenga pesa nyingi kwa ajili ya afya kwa mwaka 21 22, lakini 21 22 23 umetenga trilioni 1. Ni pesa nyingi hazijawahi kutokea kwenye Wizara ya Afya. Lakini Mheshimiwa Rais, kina mama wajawazito wakienda hospitali wanaambiwa wanunue package za kujifungulia. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, tunajua umechagua mtendaji mkuu wa MSD, tuna imani kubwa na waziri wa afya, uwezo wake tunaufahamu. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana sasa katika pesa za vifaa tiba kina mama hawa waangaliwe sana kupatiwa pakeji zao za uzazi, kuliko mama anaenda kituo cha afya anaambiwa anaenda kanunue vifaa vya kujifungulia. Hii kitu imekuwa ni kero kubwa sana kwa wanawake hasa vijijini.
Asante sana, makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Munde Tambwe.
Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie. Wanawake wa Tabora tuna jambo letu tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Batilda Burian. Jambo letu mama, tunakuambia sisi wanawake wa mkoa wa Tabora tumekuelewa. Wanawake wa mkoa wa Tabora tumekuelewa mama, Na tunahakikisha kwamba katika mkoa wa Tabora tutakuwa wanawake wa kwanza kuwakonvinsi waume zetu, kuwakonvinsi watoto wetu, kura nyingi za 25 za wanaoifanya ziweze kupatikana kwa wingi kwenye mkoa wa Tabora. Wanawake wakisema mama imeisha hiyo, sisi ndio tunakaa na wanaume na watoto wote ni wa kwetu hao vijana.
Asante. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Munde Tambwe. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Anayefuata.